Participation as UDA grassroots elections continued today. Residents said the turnout was driven by support for the government's development agenda in the region. Now, traditionally an ODM stronghold, Kakamega is now facing fierce competition from UDA members. The exercise that began today, however, faced minor setbacks, with some voting machines failing during the process.
Na mimi ni mmoja ambao nimekuja hapa kupiga kura na nimeona process hii ilikuwa msafi sana, kwa sababu tuna uaminifu ndani yake, na tumesimama kwa sababu ya chama chetu ya UDA ambao tunaunga mkono watu wote wa Khwisero. Hata juzi president alipokuja kutembea upande huu, tuliona kweli alileta maendeleo mengi katika sehemu yetu ya Khwisero. Kwa hivyo tumeunga mkono chama ya UDA na iko na grassroots ambayo iko na nguvu nyingi sana.
Hii imekuwa ngome ya ODM, lakini sasa ukiangalia kuna ile kitu inaitwa generational change. Sasa tuna lazima tubadilike. Nimekuwa mtu ODM, mimi mwenyewe nimekuwa ODM damu, lakini saa hizi kulingana na mabadiliko nimeanza kuona, inabidi nimeingia UDA. Ndio maana nimeraukia hapa kupiga kura ndio nichague viongozi ambao wataniongoza katika hiyo chama.
Watu wamekuja wengi na wamechangamkia, kila mtu anachagua yule mtu ambaye anataka kwa religious group, business group pamoja na special groups. Kuna pia professional groups, kila mtu anapewa chance ya kuchagua mtu wake. The machine ilianza kusumbua asubuhi kidogo, lakini those who are not being identified by the machine, they are being given their proper reference, and also we are also using the ID number to identify the voters.
And community leaders.